Simba yavuta Mido Mnigeria. Licha ya kutimiza idadi ya wachezaji 12 wa kigeni, chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu kwamba Simba inaendelea na mikakati ya chini chini ya kumalizana na Mido mpya kutoka Nigeria, lakini wanafikiria pia kumalizana na Mudathir Yahya. Awali mabosi wa Simba pamoja na benchi la ufundi walikubaliana kufunga zoezi la usajili baada ya kumpata striker Mserbia Dejan Georgijevic, kama ambavyo chombo kimoja cha habari nchini kilivyokuwa kikieleza. Lakini baada ya kufanya tathmini ya pamoja na benchi la ufundi katika mechi mbili za kimashindano na moja ya kirafiki, wamebadili maamuzi na sasa kabla ya dirisha la usajili kufungwa Agosti 31 mwaka huu, watashusha kitu kwa siri sana. Chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu kwamba wamekubaliana kumsajili kiungo mpya mkabaji, na mezani wana majina mawili. Chaguo la kwanza kiungo mkabaji wa Kwara United kutoka ligi kuu ya Nigeria, AFEEZ NOSIRU. Nosiru amepewa nafasi kubwa ya kusajiliwa na Simba na anaendelea na mazungumzo na Simba inayofikiria kumtoa kwa mkopo Victor Akpan kumrejesha Coastal Union. Mbali na Nosiru, pia mezani Simba ina chaguo la pili ambaye ni kiungo wa zamani wa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, Mkenya Teddy Akumu, ambaye kwa sasa ni mchezaji huru lakini nafasi yake ni finyu. Simba kama itashindwa kumalizana na Nosiru itahamia kwa Akumu aliye huru, lakini lengo ni kuhakikisha mtu anatua kabla dirisha halijafungwa. Nasiru usajili wake ukikamilika, anakuwa mchezaji wa tano anayecheza eneo la kiungo mkabaji, kwani atamkuta Jonas Mkude, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin na Erasto Nyoni. Katika soka la ushindani, Nosiru kabla ya kujiunga na Kwara United amewahi kupitia Niger Tornado msimu wa 2020-21, zote kutokea Nigeria. Inaelezwa kama mambo yatakwenda vizuri kama yalivyo wakati huo, muda wowote kuanzia sasa Nosiru anaweza kuwasili nchini akatambulishwa katika kikosi hicho chenye kiu ya kufanya vizuri msimu huu. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema dirisha la usajili bado lipo wazi na kama kutatokea mapendekezo ambayo kocha Zoran Maki atakuwa anahitaji hatashindwa kumtimizia haraka iwezekanavyo. Ishu ya Mudathiri. Aidha, mabosi wa Simba wamefanya mawasiliano na kiungo wa zamani wa Azam Mudathir Yahya, lakini inaelezwa kwamba ni kama amedengua, kwani mwitikio wake ni mdogo. Ingawa Simba amepanga kiungo huyo aliyewahi kukipiga Singida United awe sehemu ya wachezaji wa ndani ya kikosi hicho kinachoongozwa na msimamo wa ligi kuu bara kwa tofauti ya mabao ya kufunga baada ya raundi ya kwanza. Wasikie hawa. Nahodha wa zamani wa Simba Musa Mgosi alisema hao ni sababu ya mashabiki kuwa na presha juu ya timu yao, kwani anaamini usajili uliofanyika ni bora. Na nukuu hapa alichokizungumza: wachezaji waliosajiliwa ni wazuri kuanzia mabeki, viungo na washambuliaji, ila ugeni ndio umekuwa ukiwasumbua. Naamini baada ya muda watabadilika na mambo kuonekana mazuri, alisema Mgosi, huku Dani Mrwanda akisema kwamba, na nukuu hapa, Simba kama itasajili mchezaji mpya itatokana na presha tu ya kutaka matokeo mazuri, kwani kuna wengine hawajatumika hadi sasa, alisema Mrwanda huyo. Ili uweze kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.